Okay, nilikuwa rapper, nilikuwa napenda kuwa msanii, kuwa famous, yani kujulikana. Na nilikuwa najua nitakuwa rapper, nitakuwa famous kupitia kwenye hip hop. Kwa hiyo nikawa naandika andika, ila Mungu ndo akanionyesha bwana, sio huko ni huku. Kwenye comedy vituko. Na huku ndo nilipotokea. Na nadhani kilichofanya labda ni sasa hivi labda nipo viral sana ni consistency, kuendelea kuwepo, kwa sababu nime kutoboa sasa ile kujulikana 2021, miaka mitatu hii. Kwa hiyo ni kuendelea kuwepo, kupambana zaidi.
Bila hizo
Bila D mbili huwezi ukaelewa. Yeah.
hivi nataka kufahamu kitu kimoja, unapokuwa zile jokes zako unakuwa unasema labda unakuwa unazitoa kichwani au unakuwa tayari umeshaziandika tangu muda?
Nyingi naandika. Nyingi naandika, nyingine washikaji crew yangu wanaongezea, na nyingine zinakuja pale pale kwenye stage au kwenye content. Kwa hiyo ni mjumuisho wa vitu kama vitatu vinne hivi.
Okay, Leonard, tumeona juzi kati mmezindua platform yenu ya Cheka ambayo ni kama ni media stream ambayo itakuwa inaonyesha comedy zenu, Cheka Plus. Wewe kwa upande wako hii platform unaichukuliaje?
Ni kubwa sana. Yani kama kina Kevin Hart wanavyoshoot movie wanapeleka Netflix, sasa na sisi tunafanya content kama ni movie, kama ni stand up special, kama ni nini, tunapeleka Cheka Plus. Kwa hiyo ni kubwa sana kwa kiwango chetu. Tunapambana mwamko wa comedy kwa Tanzania uendelee kuwa mkubwa, wa stream online na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kubwa sana, kubwa sana. Yeah.
Kubwa sana.
Sana sana.
Soko la comedian limekuwa. Nimeona moja kati ya post ambayo ikimuonesha moja kati ya wachekeshaji Clam akiwa kule Kongo, nahisi maeneo ya Goma ama Uvinza hivi, akiwa amepokewa na nyumi sana la watu wakiwa wanamshangilia nini. Ile kwako wewe inakwambiaje?
Kwamba comedy ukiachana na kukua Tanzania inakuwa kimataifa pia. Inakuwa kimataifa. Kuna kipindi tulikuwa tunaona Kanumba alienda Kongo. Shangwe ilikuwa kubwa kweli kweli. Afu katikati hapa akapotea. Naona sasa hivi vijana wanaopambana YouTube wakienda huko Kongo wapi, mwamko unakuwa mkubwa, watu wanakubali sana. Kwa hiyo inaleta picha kwamba tusifanye vitu kwa udogo tukitegemea wanaangalia wenzetu Wazaramo, wa Kuria wa nini, tufanye kwa ukubwa zaidi, tutafika mbali.
Tegemea sasa siku kuona ukiwa Kongo pale, umekuwa umepeleka jukwaa lako la stand up comedy pale Kongo.
Yes, mimi plani zangu zipo kubwa zaidi. South Africa, Uganda, Kenya, nani Dubai nitaenda very soon. Naomba nisiongee sana. Nani Germany. Yeah, kwa hiyo wakae watulie.
Germany, yani jambo kwa slang but Germany.
Hapo ndo D mbili zinapohusika hapo sasa. Germany.
Spotlight.